Niwe nimeongea kidogo. Mimi kulingana na vile nasikia watu wanaongea, nikisikia kulingana vile watu wanaongea, mimi nashangaa sana. Na kama ungekuwa unafikiria kama mimi, pengine tungekuwa sawa ama tungekuwa tumepiga hatua. Maneno ya Gachagua, mimi hata ningependa Gachagua asimame kwa debe, na niko na sababu. Manake Gachagua kama atasimama kwa debe itakuwa afueni sana kwa wale watu wanaimba one term. Niseme hivi kwa nini? Kama huyu mtu wa two term atasimama na Gachagua asimame, lazima mshindi atapatikana. Na ikiwa ni Gachagua atasimama na Gachagua anasema yeye atapeleka Ruto nyumbani, itakuwa ni aibu sana. Sababu kama Ruto ataanguka, Ruto hataenda nyumbani. Niulize kwa nini? Atakuwa opposition leader. Hiyo upinzani akiwa opposition leader kwa ile group ingine toa nani ndani, toa Gachagua ndani. Kuna mtu anaweza Ruto akiwa opposition leader? Kama huyu mtu ataenda nyumbani akuwa opposition leader, then bado tuko na problem bado. Sababu hataenda nyumbani, atakuwa upinzani. Wewe ndio unasema atafungwa. But hao watu wote nitawaambia hivi, hao watu wote ni product ya mtu mmoja. Hii ni vijana wa Moi wote. Na yale waliofanya Kenya hii, nani ameshaweka rais mwingine ndani? Kunaye? Kunaye? So tunatarajia nini? Ni sisi kwanza, sisi wenyewe kwanza tujue ya kwamba huu mtu ni one term, haendi nyumbani, anaenda upinzani. Tutamhandle namna gani akiwa upinzani? Naona? My friend, serikali zote zenye zimepita Kenya zimekuwa zikisaidiwa na upinzani ili zifanye nini? Zijenge Kenya, taifa. Uhuru kuanzia kwa Kibaki. Kibaki alilemewa mpaka mwenye alikuwa upinzani akafanya naye handshake. Ya pili, the same same to Uhuru. Imekuja kwa Ruto mwenyewe. Wewe unafikiria Ruto anaweza fanya handshake na mtu mwingine? That is my question. Anaweza fanya handshake na mtu mwingine? Amefanya na mwenye alikuwa upinzani. Yes, haya anarudi upinzani vile wewe unafikiria one term.